Habari Margaret,
Mzuri sana.
maisha inakupelekaje?
Mimi sina maisha, naishi tu.
Hauna maisha?
Mimi sina maisha, hakuna maisha niko naye, naishi tu.
Oh.
Mm.
Leo nimekuita kwa hii show yangu, nataka kuinterview.
Mhm. Mhm.
Mafans wako wanalalamika sana.
Mafans wangu.
Wanasema umeacha kupost Facebook.
Oh, na post, na nimeposti sana, sikosagi kuposti, hata mimi saa ingine nashindwa kama ni Facebook inakata watu ama ni nini. Juu naweza post after one week naona three views. Saa nashindwa.
Oh. So tuambie unaendelea kupost bado.
Mimi bado huwa na post.
Oh. Na kuna wengine wanasema that umeanza kuvuta bangi. Ni ukweli?
Bagi.
Mm.
Nani anasema?
Mafans wako kuna wenye wameandika hapo wanasema hivyo.
Eh. Sasa mimi vile ningesema hakuna kitu baya.
Mm.
Juu hata ukisoma kitabu ya Mordekai, nikurudishe kwa Bible chapter 4 verse 5.
Mm. Mm.
Mordekai wakati alifikisha watu nchi ya Canaan, aliwaambia kila kitu iko huku iko sawa kutumia. Ubaya ni kuoverdo.
Mm.
Sasa si unaona sukari?
Mm.
Si sukari ni mzuri?
Mm.
Lakini ukiover, huwezi weka sukari hata kama ni tamu kwa sahani ukule.
Mm.
Ukizidisha inakudhuru, si ndio?
Mm.
Si unaona chumvi?
Mm.
Chumvi ni ya kupreserve. Na inaweka taste. Huwezi kula chakula bila chumvi. Lakini ukiweka chumvi excess pia
Itakudhuru.
itakudhuru. Ukienda hospitali upewe dawa, ziandikwe 2 times 3, hiyo inamaanisha ukunywe mbili mara tatu.
Mm.
Na huwezi kunywa zote mara moja ndio upone, bado inakudhuru.
Nakudhuru.
Kwa hivyo mimi vile ningesema, kama vile Mordekai aliambia Wayahudi, kila kitu ni mzuri, hata miti ni mzuri. Mimi bangi siwezi kosa kutumia.
Mm.
Hata watu wetu walianza zamani kusema natumiaga bangi.
Mm.
Lakini ile kitu muhimu ni kupima.
Mm.
Unafuta ile kipimo inahitajika ndio unaweza kufanya kazi.
Mm.
Kama mimi nimehubiri sana, na kama sijavuta bangi siwezagi kuhubiri hata watu hawaokoki. Lakini wakati nimevuta hiyo kakiasi kadogo, watu wengi naleta watu wengi kwa kingdom ya Mungu.
Mm. Mm.
Eh.
Uko sawa kweli?
Nini?
Wewe uko sawa sahi?
Sahii unajua
Mm.
umenistukia tu nikasikia umenipigia simu.
Mm.
Kama ningekuwa nimejua utaniita, ningetumia kadogo. Sahii sijatumia.
Mm. Si ukunywe maji basi.
Ehe.
Mafans wako unataka kuwaambia nini?
Mafans wangu nataka kuwaambia sija achieve kitu kwa maisha.
Mm.
Juu kuachieve, unaona kama sasa, kama umesoma na umepata kazi, kama umesomesha watoto wako, huwezi sema umeachieve masomo.
Mm. Mm.
Juu si walimu wako.
Mm.
Wewe ni mtoto tu umepeleka shule.
Shule.
Sasa hiyo sio kuachieve. Ukiwa president pia huja achieve. Juu hata Biblia inasema lazima kila nchi ikuwe na leader.
Leader.
Sasa mimi sijaona hiyo kama ni kuachieve. Mimi kuachieve naona kama ni ujenge nyumba kubwa, Unanunua vitu mpya, unaweka TV kwa ukuta, inasimama kwa ukuta. Sio ati unakaa mumeangaliana, umekaa kwa kiti na TV imekaa hapo kwa meza. Hiyo naona kama sio kuachieve. Kwa hivyo naona kama wale watu wameachieve mambo mingi ni wale watu wako na vitu mingi. Unakaa kama sasa ukiangalia hata hii ukuta ya ofisi yako kama juu, unaona kuna gypsum. Sasa mimi hiyo ndio najua ni kuachieve. Sasa sijui wewe.
Hata mi naona hivo. Tutaelekea hapo si wote.
Tutaelekea hapo, tutaachieve tu.